Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi cha leo cha Sabah Al Khair, siku ya Alhamis. Bila shaka ni dini na maadili, ukiwa nami Shuaib Ali, naomba andamana nami hadi tamati. Tuko live Facebook live AlhudaTv Kenya, Twitter, YouTube, pia Instagram, tufuate Al Huda TV mtazamaji. Pia namba yetu ya simu kwenye skrini yako 0729 078787. Bila shaka tunazungumzia hilo. Wajua kila mara tunapenda kusikia mashehe wengi wakizungumza kuhusiana na haki za wanao kwa wazazi. Wanao wanahimizwa kila kukicha, wanahimizwa kila mara, heshimu mzazi, mfanye hivi mzazi, kaa na mzazi vizuri. Leo tunataka kubadilisha mfumo kidogo, tujue haki za mzazi kwa mwanao. Je, mwanao unamdai vipi ama unamdai haki gani mzazi wako? Tuko naye si mwingine ila pia si mgeni katika studio zetu, Sheikh Samir. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh Samir.
Jazakallah khair.
Habari ya tangu ile siku?
Alhamdulillah, sijui kwako.
Alhamdulillah, salama. Naam, tukianza na ile mada tulizungumzia hapo awali kuhusiana na haki za mzazi ama za mwanao kwa mzazi, tukazungumzia kumheshimu. Labda turejee tu kidogo tu kidogo kidogo tu juu juu, alafu sasa tuzame katika mada nyingine.
Haki za mzazi kwa mtoto wake, yani mzazi anafaa afanyiwe nini na mwanawe ama watoto wake.
Naam. Na mwanawe.
Tukazungumzia kwamba kuna haki akiwa hai na kuna haki akifariki.
Naam.
Tukazungumzia vile vile kwamba kuna haki za marafiki ya wazazi.
Naam.
Kwa hivyo yote ilikuwa ni vipi mtoto akae vizuri na mzazi wake, vipi amheshimu, asimuinulie sauti, amtii katika kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelikubali, na asikubali kumtii mzazi katika ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hajalikubali.
Naam. Naam.
Vipi aishi na marafiki wa wazazi wake kwa uzuri, ni moja katika wasia ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha Waislamu kwa jumla.
Naam.
Vile vile kuombea dua wazazi. Mwenyezi Mungu ametufundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia. Moja katika faida ya mzazi kuwa na mtoto ni kwamba yule mtoto awe ni mwenye kumwombea dua, au waladin salihin yad'u lahu.
Ametufundisha. Naam.
Naam.
Bila shaka ni baadhi tu mtazamaji ya mambo tulikuwa tumezungumzia hapo awali katika awamu ya kwanza. Tumezungumza naye kuhusiana na haki za mwanao ambaye ama mzazi anamdai mwanao. Sasa tuende katika mada ya leo. Namdai nini mzazi wangu?
Wamdai nini mzazi wako?
Aha, naam.
Mtoto ana haki gani juu ya mzazi wake?
Juu ya mzazi wake.
Ama ni mzazi peke yake mwenye haki?
Hapo sasa ndo kuna maneno.
Uislamu umeweka uadilifu kwa kila namna, kwa pande nyingi sana, na hizi ni baadhi.
Naam.
Hii leo tuwazungumzia takriban haki ya pili.
Naam.
Mtoto ana haki gani juu ya mzazi wake?
Naam.
Kwa mzazi tuligawanya mara mbili, akiwa hai na baada ya kufariki.
Kufariki.
Mtoto naye yuko namna hiyo, kabla azaliwe na pindi anapokuwa ndani ya tumbo la mamake na baada ya kuzaliwa.
Naam.
Kwa hivyo haki zake ziko mara tatu, na yote haya yametokana kwa hadithi tofauti ama kwa visa mbalimbali ambavyo kwamba vimetokea wakati wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum.
Naam. Anhum.
Mfano, kuna bwana mmoja alikwenda kumshtaki mtoto wake kwa Saidina Umar bin Khattab, mwendea khalifa, akamwambia mimi nakuja kukushtakia mwanangu, mwanangu hanisikizi, mwanangu hivi, mwanangu vile, yani kawaida. Saidina Umar akamchukua yule mtoto kwa upole, akaanza kumuuliza, anaosema babako ni kweli? Na kwa nini wewe wamfanyia hivyo? Kwani yeye amekufanyia nini? Ile mtoto akamjibu akamwambia, kwanza babangu mimi hakunichagulia mama mzuri. Jambo la pili, ameniita jina sio zuri. Na jambo la tatu, mimi hajanisomesha. Kiulizwa baba, ni kweli anaosema mtoto? Akasema ni kweli. Saidina Umar akamwambia yule mzazi, wewe umemkosea mwanako kabla yeye akukosea. Na sote twajua kama tadinu tudanu.
Tuda.
Wajua huwezi panda miba ukatarajia apple, sivyo?
Haiwezekani kabisa.
Kwa hivyo mtoto haki zake zinakuwa kabla na pindi anapozaliwa na baada yake. Kwa sababu katika hichi kisa tulichokitoa utakuta kuchagua mama ni kabla ya mtoto kuzaliwa na kabla ya kuwa ndani ya tumbo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Jambo la pili, jina. Jina ni baada ya kuzaliwa.
Mhm. Kuzaliwa.
Ina maana kuna kipindi yeye alikuwa yatayarishwa ili azaliwe.
Mhm.
Na tatu, baada ya kuzaliwa ni hilo jina na kusomeshwa na mengineo.
Naam.
Kwa hivyo inagawanyika mara tatu.
Mara tatu ndio.
Naam.
Mhm.
Kabla, yani masala ya ikhtiyaru zauja ni masala marefu, japokuwa ikifika upande wake inakuwa ni topic peke yake, lakini hapa hatuna budi kuigusia kwa sababu mara nyingi itakuja kwenye ndoa.
Naam. Kweli. Mhm. Kweli kabisa.
Kuchagua mke au mume
Ndio, ndio.
ni jambo muhimu sana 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 katika jamii, na mara nyingi Waislamu twafeli upande huo.
Mhm.
Maanake siku hizi kuna tabia ya kwamba kijana wangu hasikii, hafati maneno, ni mkora nje, kwa hivyo tumtafutie msichana ambaye kwamba ametulia, ameshika dini, pengine atafanya nini?
Mhm. Mhm. Naam. Atatulia.
Atatulia.
Mhm.
Na kinyume chake vile vile, msichana yuenda mbio, hasikii maneno, hakai nyumbani, mara yuko huku, mara yuko na yule.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tumtafutie kijana ambaye kwamba kidogo amesoma somo dini, pengine atafanya nini?
Atatulia.
Atatulia.
Naam.
Kwa hivyo kuanzia kule mwanzo kuna makosa tayari yanafanyika, na ndiyo maana inapaswa tufate sheria ilivyotuamrisha.
Mhm. Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha pande zote mbili,
Salam. Mhm.
upande wa mume kuchagua mke.
Mhm.
Katika riwaya tofauti tofauti, tunkahul mar'a li arba'in, kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne.
Naam.
Katika riwaya nyingine bi ihda khisalin, kwa moja katika khiswali zinazofuatia.
Hayo. Mhm.
Mambo menyewe ni gani? Ima urembo wake.
Na hapo ndo tumekita wengi.
Na sasa wanaume wengi wakiona tu sura ama shepu ya mwili ashamaliza, ashachagua.
Eh. Aha. Yeye tushachagua huyo.
Hataki kujua toka wapi, fanya nini, yuko vipi, yeye hataki kufahamu hapo.
Mhm. Tabia yake. Kweli kabisa.
Na hata ukamwambia kukufahamu ni ngumu.
Mhm.
Kwa hivyo katika urembo wa yule mwanamke ama yule msichana.
Mhm.
Jambo la pili, uwezo wake. Ana uwezo kiasi gani? Limaliha, wana utajiri aina gani? Ni matajiri au ni maskini? Ama watu waishi na yeye waishi. Kitu chengine ni ukoo. Huyu ni kabila gani? Kabila la kuheshimika ama ni haya makabila yetu yanayodharaulika?
Naam.
Na ya mwisho ni dini. Kwa hivyo mambo ni manne: ima urembo wake, uzuri wake, ama uwezo wake wa kimali, ama kabila lake, ama dini.
Mhm.
Mtume asema mwanamke anaolewa na moja katika haya.
Hayo. Mhm.
Sasa sisi tuchague gani katika hayo? Mtume asema fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Wewe ukitaka utulie, ukitaka uokoke, ukitaka uishi kwa amani na uzuri, basi tafuta mwenye dini.
Mhm.
Na ndio maana utakuta tuambiwa ya kwamba mwenye kuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, basi huyo mara nyingi atakuwa ni mwenye kudhalilika, kwa sababu yule mwanamke atakuwa yuaringa na uzuri wake.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Huyu hata akiniacha mimi nitapata mwingine. Yaani yeye nyumbani atakuonesha tu kibri nini hivyo. Na mwenye kuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, hana sababu nyingine, yule pale nitapata pesa mimi, basi afqarahu Allah, Mwenyezi Mungu humjalia fakiri, humjalia kama maisha yake akawa ni yenye ufukara.
Ndio maskini. Mhm.
Na mwenye kumuoa mwanamke kwa sababu ya cheo chake, ukoo wake, kwamba huyu ni kabila la kuheshimika, ni kabila fulani, ina maana umedharau wengine, basi adhallahu Allah, Mwenyezi Mungu humdhalilisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama mwenye kuoa kwa ajili ya dini aweza akapata yale yote baadaye.
Itakuja pole pole.
Maanake hata kwenye Qurani Mwenyezi Mungu asema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo yale mengine yatakuja baadaye, lakini ukichagua dini, kwa sababu dini itakufanya wewe uishi duniani kwa uzuri, kaburini utaponea, na kesho akhira utaponea, kwa sababu uzuri utaishia hapa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kaburini hakuna masala ya uzuri.
Kabisa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, nia zenu vitu gani?
Sawa sawa. Naam.
Kwa hivyo sura, uzuri, nini haziangaliwi.
Hazipo.
La farqa li ajamin wala wa arabiyin illa bittaqwa, hakuna tofauti kwamba huyu ni Mwarabu ama huyu ni Mwafrika isipokuwa kwa nini? Kwa takwa. Kwa hivyo dini ndio kila kitu. Vile vile upande wa pili, mwanamke achague mume wa aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu ama faankihuhu, riwaya tofauti.
Sawa sawa.
Asema atakapowajieni mwanamume au mume ambaye kwamba mwamridhia mambo mawili, dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Usianze kusema huyu apeleka bodaboda, huyu hana kitu, huyu vile.
Sijaona pale mali yake, na nimeona dini yake, tabia yake.
Dini na tabia, hakuna masala ya mali, hakuna masala ya kwa sababu dini na tabia ndo zitamweka yule mwanamke vizuri.
Naam. Ya mali hakuna. Ndio.
Na sasa hivi kwa makosa yale tuliyoyataja mwanzo, ndo utakuta mwanamke mara yuwapigwa, mara shafukuzwa, ndoa hazidumu, kwa sababu watu hawachagui dini.
Naam.
Na hili swala la dini ukichagua huku mwanzo, ndo litaishi na wewe kwenye nyumba yako mpaka mwisho wa siku yako.
Naam.
Marhala ya pili ni pale mtu sasa ashachagua, ameoa. Ikiwa dini ipo katika lile tendo la ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vipi tu approach, si kwenda tu na kupanda na safari ikaanza.
Naam. Naam.
Na maana utakuta atufundisha mtu akifika pale akasema bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, akaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ile ni ibada inafanyika pale, ni ibada.
Naam.
Allahumma jannibna shaitana, ewe Mola tuepushe na shaitani. Wa jannibi shaitana ma razaqtana, na umwepushe shaitani kwa kile utakachoturuzuku. Ina maana yule mtoto atakayepatikana ndani ya tendo kama lile anakuwa tayari ameanza na jina la Mwenyezi Mungu, bismillah.
Naam.
Na tayari wazazi washamwambia Mwenyezi Mungu, huyu mlinde kutokamana na nani?
Na shaitani.
Na shaitani. Atalindwa pale ndani na atalindwa nje. Kinyume chake tunaposahau kusoma dua kama ile, ndipo pale utakuta katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba mtu anapoingia nyumbani kwake na asiseme bismillah, wale mashetani huitana, njooni leo tumepata mahali ya kulala.
Aha. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Naam.
Wakianza kula wale wenye nyumba wakianza kula wasiseme bismillah, wale mashetani wasema leo tumepata mahali ya kulala na tumepata chakula.
Naam.
Ndipo pale sasa mnamka nao, mnalala nao, kwa sababu nyinyi Mwenyezi Mungu mumeweka pembeni.
Mweka pembeni nao.
Natija yake nini? Matokeo yake kitu gani? Ndio pale sasa unaanza, huyu mtoto mtukutu, huyu mtoto hivi, huyu mtoto kichwa ngumu.
Kichwa ngumu. Sikii.
Kwa sababu kuanzia kule mwanzo alilelewa na ibilisi na majini.
Naam.
Wewe hukumtaja Mwenyezi Mungu wala kumwambia kuepushe na hao. Kwa hivyo anakulia kwa aina hiyo, kwa sababu kuanzia kule mwanzo hana wikaya, hana kinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndani ya tumbo analeleka hivyo na baadaye analeleka hivyo.
Kabisa.
Kwa hivyo kule mwanzo ikiwa dini iko, lazima hiyo utakumbuka, kwa sababu wewe wataka kuhifadhi kizazi chako kiwe kizazi chema.
Naam. Naam.
Kinyume chake ni kwamba ukikumbuka kusema mtoto wako mara nyingi maulama wanasema atakuwa ni mtoto mwema, kwa sababu katika hadithi ikiwa mtasoma hiyo, basi yule mtoto hatudhurika.
Naam.
Kudhurika na nini? Kudhurika na aina yoyote ambayo kwamba ni ya kishetani. Katika maulama wengine wanasema ni kwamba yule mtoto hatowahi kuwa ni kafiri. Binadamu si maasum, si mtume huyu kwamba hatowahi kukosea.
La.
Atakosea, lakini makosa madogo madogo, hatokwenda kwenye makosa makubwa.
Naam. Lakini sasa Sheikh wangu, swali langu hapa laja kuhusiana na haya mambo ya kufundisha na dua. Kwa mfano, wengi wao ambao hufungiwa nikaha, hasa sisi vijana, wengi wetu hatufundishwi haya mambo.
Nikukatize nisikujibu hilo swali kwa sababu litakuja kwenye suala la ndoa. Sisi hapa tutaka huyu mtoto.
Haya, sawa sawa. Haya.
Mzazi unafaa umfanye nini huyu mtoto?
Sawa sawa, kwa mtoto wake.
Sasa tukija kwenye masala ya mtu kuoa, baadaye tutaingia kwenye ndoa vizuri.
Hakuna shida, nitakualika siku nyingine inshallah. Aha.
Mtoto anapokuwa, mwanamke anapohisi kwamba sasa mimi ni mjamzito, amepata hisia ni mjamzito, asiangalie hali ya nyumbani kwamba sisi na umaskini wetu, huyu mzee wangu mwenyewe hajulikani kazi anayo ama hana, alafu tena tulete na mtoto. Kuna fikra za kishetani wazaje, fadhali tumfanye nini?
Kweli.
Tumuondoe. Hiyo ilikuwa ni masala ya kijahilia kabla ya Uislamu kuja. Anaweza ulizwa baba, vipi mtoto tumweke ama tummalize? Watu wakatumia madawa, mtoto akafanya nini?
Akamalizwa.
Akamalizwa kabla ya kuzaliwa, pengine mwanzo mwanzo, pengine katikati. Sengine mtoto akizaliwa wazazi wanawaua baada ya, yani mtu anakaa na mimba miezi 9, kisha ndio utakuta mtoto ameokotwa jaani. Kwa nini umweke siku zote?
Naam.
Kwa nini wewe uende ukatafute mume?
Kama utaikuza.
Kwa hivyo Uislamu umekuja ukatufundisha kwamba mtoto alelewe. Ile ni riziki Mwenyezi Mungu amekupatia, na yule mtoto riziki yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Kwa hivyo hakuna sababu ya aina yoyote baada ya wazazi kujua kwamba sasa hivi wanaelekea kupata kijana, yani kupata mtoto, kwamba watafute namna ya kumaliza yule mtoto, ni wamlee kisawasawa mpaka atoke salama.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni haki nyingine ya nini? Ya mtoto.
Ya mtoto.
Mtoto anapozaliwa ana haki zake pale akiwa bado ni mchanga, aangaliwe vizuri, apewe jina zuri, achinjiwe, afanyiwe khitan, kutairiwa. Yani zile haki za mtoto pale wakati ni mtoto anafaa afanyiwe. Mtoto anafaa apendwe, apendezeshewe nguo nyeupe kama ni kijana, kama ni mtoto wa kike apendezeshewe mavazi ya kike yenye heshima. Kwanzia ni mdogo pale anaanza kufundishwa mambo kwa upole. Wazazi wengi tunakuwa wakali wakati mtoto anapokosea kosea. Unajua huwezi muita mtoto alafu ukatakawe kama wewe. Sisi hapo ndipo tunapokosea.
Naam, naam.
Sisi tukubali huyu ni mtoto, lakini akivunja hichi kikombe, hizo ngumi atakazokula si ya utoto.
Si ya mtoto. Ya mtu mzima.
Ikiwa umekubali ni mtoto, kubali kwamba atafanya matendo ya kitoto. La, amekuwa mtu mzima hawezi kufanya mambo mengine kama yale. Manake sasa hivi mimi nimekuvalisha pempa, sasa hivi natoka kukuosha, naenda kuchukua pempa za ushahara kwenye zulia hapa. Mtoto anachapa, miaka miwili hajamaliza, ataelewa nini?
Haizi kweli.
Ni kumuonea. Kwa hivyo hafai kudhulumiwa, anafaa aoneshwe mapenzi. Kwa sababu baadaye yule mtoto kila anapokuwa, unajua mtoto mara nyingi anasoma kwa vitendo. Mtoto asomi kwa kufundishwa. Tutakubaliana kwamba hakuna mtoto aliyofundishwa sema ma, ama sema maji, sema nataka, sema nenda. Mambo mengine ile anawasikia nyinyi na yeye anafanya nini? Anaiga.
Anaiga, naam.
Akikuona wewe unshika simu bonyeza hapa, na yeye atabonyeza pale pale. Watoto wa siku hizi wajua kuingia YouTube, wajua vipi? Sababu wakuona wewe ukifanya. Wewe umwekea tab ile mbele yake, sio?
Aha.
Alafu wabonyeze.
Aha.
Yeye waangalia, kesho akishika yeye mwenyewe atabonyeza, sio?
Ataingia mwenyewe. Aha.
Kwa hivyo watoto mara nyingi kusoma kwao ni kwa kuona.
Naam.
Sasa yale mambo wewe unamfanyia yakimridhisha na Mungu akamjalia akawa ni mtoto mwema, mbele na yeye atakuridhisha.
Kabisa.
Mimi mzazi wangu aliniangalia kwa upole, alinivumilia, yote hiyo yaona yale. Kwa hivyo na yeye kule mbeleni wewe unapomhitajia, unapozeeka, na yeye atakuangalia kwa vizuri.
Atakuvumilia pia.
Lakini ikiwa ni kinyume, alafu kwa bahati mbaya ikatokea mtoto mwenyewe sasa amekulia hasikii, sijui mtaanza kuambizana wapi.
Hapo ndo mambo mengine. Lakini tukirejea kidogo katika hiyo kauli ya kuchinjiwa mahakika, je, yaja kwa miaka mingapi hivi ama mwanamke chinjiwa au msichana mtoto wa kike kuchinjiwa vipi, mtoto wa kiume kuchinjiwa vipi, alafu miaka mingapi, ama bado akiwa mkubwa bado waweza mchinjia?
Naam.
Swali kama hilo.
Naam. Mtoto wa kiume anachinjiwa mbuzi wawili.
Naam.
Mtoto wa kike anachinjiwa mbuzi mmoja. Inapendeza zaidi anapofika siku ya 7.
Naam.
Na lao yule mtoto amekuwa, anaweza muuliza mzazi wake, baba, mimi ulinichinjia? Mimi sikuwahi, sikuwa na uwezo, ama nilisahau, ama sikujua, vyovyote vile, lakini jawabu lake ni kwamba sikuchinja.
Naam.
Basi yule mtoto wakati ule anaweza akajichinjia. Kwa hivyo ni kitu cha kuendelea, lakini kuna ubora na kuna ile nyingine sasa baada ya ubora, muhimu ipatikane.
Naam. Aha. Muhimu patikane bila shaka.
Ndiyo.
Ni mambo ambayo tunazidi tukiyazungumzia mtazamaji katika awamu ya dini na maadili.
Naam.
Tunazungumzia sasa mtoto anamdai nini haki mzazi wake. 0729078787 kwenye skrini yako mtazamaji. Na haki ya masomo shekhe wangu iko vipi?
Naam, manake pale limekuja kwamba je, amekuelimisha chochote katika kitabu, yani Qur'an?
Naam.
Akamwambia hajanifundisha kitu. Tarbia ni muhimu sana, akhlaq ni muhimu sana, kwa sababu ndiyo maisha ya yule kijana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inaanzia huku nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema allimu auladakum salata fi sab'in, watoto wafundishwe swala wakifika miaka 7.
Naam. Naam.
Wadhribuhum fi ashrin, na muwapige wakifika miaka 10.
10.
Kwa hivyo kuanzia huku utotoni kuna mafundisho ya kitarbia na akhlaq ya kidini ambayo yule mtoto anafaa afundishwe. Utakuta katika ile hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ghulam samillaha wa qul biyaminika wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Ghulam ni kijana, na maana bado ni mdogo, anafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtoto mdogo, naam. Sasa
Anasema mimi nilikuwa nikila na la kwanza kwa mikono miwili, ama nikiona kiazi pale na shakimbilia, nikiona nyama huku nishakimbilia. Mtume akanambia, ewe ghulam, ewe kijana, kwanza ukitaka kula sema bismillah, samillah, kisha ule kwa mkono wako wa kulia,
kulia.
kisha ule kile ambacho kwamba kimekulekea, vile vyakula mbali achana navyo. Kwa hivyo kuna umuhimu, na utakuta wazazi zamani, mtoto anapokuwa mdogo, hata kama ametanguliwa na watoto wenzake, ana ndugu zake lakini ni wakubwa, kwanza analishwa na mzazi.
Naam.
Yani ikifika wakati wa kula, wale watoto wanakula na mzazi wao. Ndio pale sasa unaambiwa usile haraka haraka, usikimbilie tu kitoweo. Maana watoto kawaida kitoweo kiwekwa katikati kitaisha sasa hivi, kwa sababu kila mtu hataki kukosa nyama, si?
Naam. Na hakuna.
Lakini ukimwekea kila mtu yake, utashangaa wali unaweza isha na nyama bado iko, kwa sababu hii yake sasa iwe ila pole pole.
Aha. Pole, aha, anajua.
Sasa ile ni system mzazi anafaa wafundishe wale watoto ale na wao, wasimwage mwage chini. Utakuta mtoto yuala kunja mkono hivi, awafundishe ule mpaka hapa, chukua tonge dogo, tafuna, sio umeze tu kimbile tonge lengine, chakula moto subiri kidogo kiwe baridi.
Naam.
Yani vitu vingi, tarbia ya Kiislamu.
Pole pole.
Yule mtoto anakulia na ile tarbia, na kizazi cha baada yake atakuwa yeye ni mwalimu wao, anajua mimi nilifundishwa hivi na mimi nitafundisha hivi.
Naam. Kabisa.
Kinyume na sasa hivi, imefika zama ambazo kwamba mwanamke hayuko tayari kukaa nyumbani.
Naam.
Mimi mume wangu akitoka na mimi natoka naye, yeye enda kazini huku na mimi naenda kazini huku.
Pande hii.
Sasa mtoto anaachiwa nani? Mary, sio?
Anti.
Anaachiwa anti. Anti mwenyewe hana dini ya Kiislamu kabisa, na ile dini ambayo yeye asema yeye ni Mkristo ama ni nani haijui.
Naam.
Sasa yule mtoto anakulia na maadili gani?
Kabisa.
Tunamharibu yule mtoto, hafundishwi kula, na atakachofundishwa ni kula kwa vijiko, hajui kula kwa mikono, kila kwa mikono anamwaga mwaga, ama anaona kama ni uchafu anajichafua.
Naam. Anamwaga mwaga, naam.
Kwa hivyo anapata maadili ambayo kwamba si ya Kiislamu.
Kabisa.
Na tushawahi pata matatizo ya kwamba mtoto amekulia akitaka kula kwanza anafanya zile alama za Wakristo wanazofanya, sababu analishwa na anti.
Kweli kabisa.
Anti kabla ale anamfundisha fanya hivi, kabla kulala let's pray, sio?
Let's pray.
Na kumbe huko kuna dua za Kiislamu hakufundishwa, mzazi hana wakati.
Kabisa. Hakufundishwa. Naam.
Sasa ndio maana kuchagua mke kuna umuhimu wake.
Naam.
Mke anafaa awe bora pale nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yataka na uchague mke ambaye kwamba wewe ukimwangalia anakupendezea.
Sasa. Naam.
Idha nadharta sarratka, yani wewe ukimwangalia tu mwenyewe una raha, utulivu wa moyo waje wenyewe automatic.
Naam. Naam.
Anahifadhi nyumba yako ikiwa wewe haupo. Yaani mke si yoyote kumchukua tu na kumweka nyumbani. Wajua sisi mara nyingi ama vijana mara nyingi ambao kwamba hawaendi kufata maadili ya dini wanapotelea kufata shahwa zao.
Naam. Mhm.
Mtu anachagua, na shahwa ni kitu cha kuisha mara moja, tatumia dakika kadhaa ikwisha. Sasa ndio pale waanza mke kisirani, mke hivi, mke vile, kwa sababu ule uzuri uliokuvutia ushamalizika, ushauchoka.
Nitakujuta kabisa. Naam. Mhm.
Lakini wewe atakana ufikirie, mimi hii ni jamii nenda kuitengeneza. Sasa pale ni lazima unapotaka kuandika mtu kazi katika ofisi yako, utachukua mtu yoyote afanye kazi, ama huyu ana experience, ama huyu namtarajia mimi katika malengo fulani, sivyo?
Mhm. La. Kabisa.
Kwa hivyo na nyumba yako vile vile yataka uweke mwanamke wa aina hiyo.
Naam. Mhm. Kabisa. Naam. Shukrani sana Shekhe wangu, naeleza na mwelekezi muda umetupa kisogo, tukimalizia kwa wasia ya mwisho inshallah kwa haraka.
Naam.
Mhm.
Wasia wa mwisho tutasema kwamba wazazi tufanyeni bidii, tukae na watoto kwa uzuri,
Naam. Mhm.
tuangalie watoto, tuwe marafiki ya watoto zetu, tuangalie namna yoyote.
Naam.
Kuna hatari kubwa kwa wazazi kwa ajili ya mtoto kuingia motoni.
Naam.
Kama vile mtoto anaweza kuingia motoni kwa ajili ya mzazi wake, na mzazi vile vile anaweza kuingia motoni kwa ajili ya mtoto wake, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni walezi ama nyote ni wachunga, na kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu alichopewa kukichunga.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Ng'ombe anachunga kabisa.
Warajulu ra'in an ahli baitihi, na mume ni mchungaji kwa watu wa nyumba yake, wakiomo watoto.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mtoto atakavyomlea ndivyo atakavyokuwa.
Mhm.
Kwa hivyo kabla yeye aje yule mtoto kwamba sahihi amebaleghe ana kitabu chake, ule muda wewe umemwangalia vipi? Umemdhulumu ama umempa haki zake?
Naam.
Na tabia zitakazofanyika baada yeye kubaleghe, ikiwa zimetokana na wewe mzazi, bado wewe utabeba, kwa sababu wewe ndiyo chanzo.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Kwa hivyo kuna hatari kubwa, manake kuna mahali yasemekana kwamba mtoto anapoambiwa njoo ingia motoni, anamwambia Allah, subiri nimchukue mzazi wangu niingie naye, kwa sababu yeye ndo amenilea hivi.
Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo mambo ya kulea watoto wetu kwa .com, tuwalee ki.com, lakini katika misingi ya kisheria, misingi ya kidini iwepo mahali yake.
Mhm. Kabisa. Naam.
Qu anfusakum wa ahlikum nara, jilindeni nyinyi na ahli zenu, yani wake zenu na watoto wenu na vizazi vyenu kutokamana na nini?
Naam. Mhm. Mhm. Na moto.
Na moto. Ikiwa hapa duniani waweza kumlinda mtoto wako kutokana na lolote baya, basi ni vizuri zaidi ukizingatia vipi umlinde mtoto wako na moto wa Jahannam.
Mhm.
Na vile vile qu anfusakum, kwanza jilindeni nafsi zenu.
Naam.
Naam.
Kabisa. Shukrani sana Shekhe wangu. Jazakallahu khair.
Jazakallahu khair wa iyyakum.
Naam, mtazamaji, tumefika tamati ya awamu ya dini na maadili. Tunarejea baada ya muda usio mrefu katika awamu ya mapishi. Samira ananiambia kwamba mapishi ya leo itakuwa ni surprise, kwa hivyo baada ya muda usio mrefu utajua ni nini utaandaliwa na Chef Medi. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda usio mrefu.